Jesus, mkaribishe kwa sababu ni baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Good God, God bless. Amen. Tunajua tuna watoto wetu wamefanya memory verses, wamefanya mambo mazuri, kwaya, praise, wewe mwenyewe kuwa kanisani, yote ni kwa sababu ya Mungu. Sasa nataka tu huyo Mungu mwenye ametuwezesha tumpigie makofi mazuri na vifi. Ngoja, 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 ngoja. Wewe ndio unajua Mungu huyo ni nani, huyo Mungu wako. Unaweza mpea makofi gani, vifijo gani? Kwa sababu chakula ya Mungu ni kelele zetu na vifijo na vigeregere na ngemi, Na ile ya pasa ya wanaume, hebu iseme. Wanaume wanajua hiyo. Bado hiyo ni Mungu anataka hiyo. Wamama nao ni oi, iko wapi? Wamama? Wanaume? Lakini hawajui hiyo. Haya, alafu makofi yote, shangwe na vigelegele. Haya, tutaanza 1, 2, 3, tumpe Mungu wetu sifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndo Mungu wetu. Na imagine hiyo tunafaa tufanye karibu dakika 10 ukisema tu hivyo, ukimwambia tu hivyo, ukimwambia tu hivyo, katika jina la Yesu. Unaweza keti mbele za Bwana na tuweze kumuiga Yesu Kristo katika wokovu wetu. Na kumuiga Kristo vile yeye aliweza kufanya mambo na vile yeye aliweza kuendelea ni jambo ambalo ni mzuri sana. Na tukaona Yesu alikuwa na huruma, Yesu alipenda watu, Yesu alijitoa mpaka pale msalabani kwa sababu ya maisha yetu. So mfano ule wa kumuiga Kristo na kufanana na Kristo ni sisi kujitoa kwa sababu ya kazi yake. Nimeona vile kwaya wanang'ang'ana sana hapa wakiimba bass, na wanaume wako wanajaribu kutoa hiyo bass, unaona, na wanaume wako, So wacha tu join pale, tuingie pale tutumikie huyu Mungu. Mara nyingi naposoma andiko linasema watendakazi ni wachache, basi unajiuliza, mimi huanga najiuliza ni wachache aje na tuko wengi kanisani? Kwa sababu ni wachache, kwa maana wale wanakubali kujitoa kama vile Kristo alivyojitoa. Kwa sababu once umejitoa kwa sababu ya kazi ya Mungu, si rahisi, kwa sababu itahitaji muda wako, itahitaji hiyo commitment, itahitaji we kujikana, itahitaji we kwenda gharama, unaona. So ndio unaona watu wengi wanahepanga kwa sababu hawataki kutoa muda, hawataki kujicommit, hawataki kwenda gharama. Gharama ya kifedha ama ya mali yako, gharama ya muda, gharama ya maombi, gharama ya usafi na utakatifu, kwa sababu huwezi tumikia Mungu na uchafu, so lazima ukuwe msafi na mtakatifu. So watu wengi wanahepanga hizo, lakini mzuri kumuiga Kristo na kujitoa kwake vile yeye mwenyewe alijitoa kwa sababu ya maisha yetu, ili tuweze kuokolewa, ili tuweze kufurahia kama vile tunavyofurahia siku hii ya leo kipawa hiki cha wokovu. Unasikia vizuri uko umeokoka, unasikia Kumbe kwa Yesu ni kuzuri. Unajitambua wewe ni nani. Mimi nikiokoka sikujua Mungu ameniokoa kwa nini, lakini along the way nilielewa. So baadaye unapotembea na Kristo, unapoendelea kumuiga yeye, unapokuwa na tabia kama zake, unajifahamu ya kwamba mimi kile kilifanya Yesu aniokoe ni kwa sababu ya kuimba, ni kwa sababu ya kuhubiri, ni kwa sababu ya kuomba, ni kwa sababu ya kuhubiria walio katika dhambi, ni kwa sababu ya kutumika katika nyumba yake, ni kwa sababu ya kufanya kazi katika nyumba yake. So unajielewa. So wakati tunaiga Kristo na wakati tunafuata Kristo, basi tunaweza kujielewa vizuri na tunaweza kujifahamu vizuri. Kwa hivyo ni mzuri kufanana na Kristo, ni mzuri kufanya kile alifanya. Yesu alifanya nini? Alifundisha watu. Yesu alisimamia ukweli. Yesu alitembea na nguvu za Mungu. Alimheshimu Mungu aliyekuwa ni baba yake. Alimtii mpaka akatii mauti katika jina la Yesu. So leo nataka tuongee about the Holy Spirit, kwa sababu ikiwa tunataka kuwa na tabia kama ya Yesu, ni mzuri tuweze kujazwa na Roho Mtakatifu. Na wanakwaya wetu wameguzia mahali ambapo ninaanzia. Kwa sababu Roho Mtakatifu sio wa Agano Jipya peke yake. Roho Mtakatifu alikuwako katika Agano la Kale. Na tutasoma katika Genesis chapter 1 ambayo sisi wote tunaielewa vizuri sana. Tusikie vile inaongea pale. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Inasema, in the beginning God created the heavens and the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. Kama tunaweza soma kwa Kiswahili itakuwa ni vizuri. So the Holy Spirit was there, alikuwako tangia mwanzo.
Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza iliyokuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru.
Aha, wacha tufikishe hapo. So katika mwanzo Mungu akiumba dunia, kwa sababu dunia ilikuwa formless, yaani haikuwa vile tunaiona sasa. Kulikuwa na kazi nyingi ambazo Mungu aliweza kufanya, na tunaona pale ya kwamba Roho Mtakatifu akitajwa, vile dunia ilikuwa inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Maji ilikuwa imejaa katika dunia, na kwa hivyo Roho wa Mungu akawa anatulia, or the Spirit of God was hovering. Roho wa Mungu akawa anatembea. So Roho wa Mungu ni kama mfanyakazi wa mikono wa Mungu. So yeye ndiye alikuwa anatumwa. Dunia ilikuwa imejaa maji. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anatumwa na alifanya kazi kubwa sana. Mahali kumeinama, kuweza kusongesha hiyo maji, kusongesha hiyo maji, ndio unapata tuna mabahari makubwa, Pacific Ocean, Indian Ocean na nyingi sana. So Roho Mtakatifu alikuwa anasongesha maji, anasongesha, anasongesha. Ikiwa ni kupanda, yeye ndiye bado alikuwa anakimbia anapanda. Wakati Mungu amesema na kuwe na nuru, ukisoma hiyo yote, Roho Mtakatifu alifanya kazi nyingi sana akiwa pamoja na Mungu wetu, kwa sababu Mungu alikuwa anaongea neno. Na ndio tukisoma katika John chapter 1 inaongea kuhusu hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hebu tusomee kwa Kiswahili.
Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuweko na neno.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Mwanzo ni wapi? Genesis. Ya kwamba kulikuwa na neno. Na Mungu mwenyewe Mungu ambaye yuko, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu kuna miungu mingi. So God himself alikuwa anaongea neno. So neno lile lilikuwa linatoka kwa kinywa chake, kwa sababu hebu tusome pale tusikie kabla niingie pale. Endelea.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. So hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na neno pia lilikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Genesis hiyo inaongea kuhusu Mungu mwenyewe, na maandiko tunaposoma tuna utatu mtakatifu. Tuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na wote wanafanya kazi kwa pamoja. Kile Roho Mungu amesema, Yesu hawezi kanusha. Yesu anasema ni hivyo. Kile Roho wa Mungu amesema, Roho hawezi kanusha. So wote watatu wanafanya kazi pamoja. So neno ni nani pale? Neno ni Mungu. Hapo ni nani hatujamuona pale? Jesus. So they were three of them. Mungu anaongea neno. Neno ni Yesu. Akiongea kuhusu neno anasema na kuwe na nuru katika jina la Yesu. Nuru inakuwa. Na Roho Mtakatifu naye anatenda. Yeye ni wa kutenda kile kimesemwa. So wote watatu wanafanya kazi kwa pamoja. So hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwako na Mungu. Umeshikanisha hapo? So the word ni Yesu mwenyewe. Na ndio unaona sisi wenyewe tunamfikia Baba kupitia nani? Yesu Kristo. Through Jesus Christ. Ndio unasikia tukiomba tunasema Baba katika jina la Yesu. Haleluya. So neno ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alikuwako tangia mwanzo, na yeye alifanya kazi kubwa sana. Kuna mahali labda tukiendelea kujifunza tutakuja kuona vile Mungu alisema atakaye mtukana Roho Mtakatifu hatawahi samehewa. Mwenye atawahi, kwa sababu Roho Mtakatifu alifanya kazi kubwa. Imagine kuumba, kutengeneza, kunini, kurudisha mchanga, kuenda kupanda miti, kupanda nini, kile Roho Mungu anasema yeye anakimbia, na Yesu Kristo akiwa pale. So ndo unasikia akasema pale, let there be light, and there was light. God saw that light was good and he separated light from the darkness. Imagine agawanisha nuru na giza, sijui aliokota wapi hiyo giza yenye inakujanga usiku ikawekwa, na akapanga yale mambo yote, kuwe na nyota, kuwe na mwanga na jua mchana, usiku, na yale mambo mengine yote, hata kumuumba mwanadamu, kuumba wanyama, yale mambo yote ambayo Mungu alikuwa anasema siku ya sita ya kwamba alipoangalia akaona kila kitu amefanya it's good, akaona ya kwamba iko sawa. So Roho Mtakatifu alikuwako tangia mwanzo, na pia kwa sababu tunaongea about the Holy Spirit, Roho Mtakatifu ni wa maana sana, na yeye ni mtendaji wa kazi. Yeye ndiye anatembesha kile ambacho Mungu amesema, kile ambacho Yesu amesema, kwa sababu sasa Biblia inasema Mungu ameketi mbinguni, Yesu Kristo ameketi kwenye mkono wake wa kuume, sisi tu ako ndani yetu, kwa sababu tunaamini Mungu yuko nami, kwa maana anasema ataingia ndani yangu na atakaa ndani yangu. So God is inside every Christian, mwenye amefungua mlango wake ndani yake, na Yesu Kristo pia yuko ndani. Hata kama ameketi kwenye mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi, bado yuko ndani ya roho zetu. Vile Mariamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu alipata kuwa na ujauzito wa Yesu Kristo, hivyo hivyo kwa imani Mungu yuko ndani yetu na Yesu Kristo yuko ndani yetu na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Na huyu Roho Mtakatifu ambaye tunaongea mambo yake siku ya leo, huyo Roho Mtakatifu ndio tuliachiwa awe nasi, akae na sisi, yuko nasi hapa duniani. The difference ya Holy Spirit katika Agano la Kale na katika Agano Jipya ni ya kwamba katika Agano la Kuna wale ambao tutasoma vile Roho wa Mungu alikuwa juu yao. Wakati wa kale Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu yao, alafu anaenda na Mungu sasa anabaki akidili na hawa akiwa yeye binafsi. Na baadaye sisi wa Agano Jipya, baada ya Yesu Kristo kuja na kufa na kufufuka na kuvunja laana na mambo mengi sana na kuleta ukombozi katika maisha yetu, unapata ya kwamba sisi sasa Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuji tu alafu anaenda. Ati kama vile nahubiri saa hii, Roho Mtakatifu akuje juu yangu, nikimaliza kuhubiri ameenda. Na ndio unaona Agano la Kale wa Mungu aliwatembesha kwa mambo ya sheria zile. Yeye mwenyewe anasema itakuwa hivi, na akitaka kuwa punish alikuwa anakuja na kuwa punish saa hiyo hiyo, hasira yake ikiwaka. So alikuwa hivyo. But saa hizi tuna Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. So unapopokea Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, hapai. Kile kinaweza mtoa ni wewe umzime. So Efeso inasema ya kwamba Efeso 5, tusi quench the Holy Spirit, tusizime Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. Tutamzima namna gani? Wakati Roho Mtakatifu anatuambia hivi na sisi tunataka hivi, tunataka tumuongoze. Wakati Roho Mtakatifu anatufundisha hivi na sisi tunataka vile sisi tunajua. So tuna abishani, yeye anatoweka, yeye anaenda, anakosa nafasi ndani yetu. Lakini kama tunajua tuna Holy Spirit ambaye yuko ndani yetu, na Roho Mtakatifu si kitu, si jambo rahisi vile sisi tunachukulia. Roho Mtakatifu ni Mungu. So God himself. Kwa hivyo when the Holy Spirit ako ndani yetu, tuko na Mungu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa sababu mahali Roho Mtakatifu wako, Mungu yuko. Mahali Roho Mtakatifu wako, Yesu yuko. Mahali Mungu yuko, Roho Mtakatifu wako. So wote hawaachani, wanaenda pamoja, wanafanya kazi pamoja. So Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia katika hii safari kututayarisha, kwa sababu sisi kanisa ni bi harusi wa Yesu Kristo. Hatujui Yesu anataka namna gani. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaendelea kutufundisha, Roho Mtakatifu anaendelea kutuelekesha, anaendelea kutukanya mahali ambapo hatufanyi vile inavyofaa. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni wa maana katika maisha yetu. Wacha tusome pia katika Judges 3, tusikie vile Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu yao. Kuna wengi sana Roho wa Bwana alikuwa anashuka juu yao, lakini tunaguzia tu wachache ili tuweze kusikia Judges ama Waamuzi kwa Kiswahili. Tusikie vile inasema 3:9. Judges 3:9 inasema hivi: kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, Bwana akawainulia wana wa Israeli mkombozi aliyewaokoa, yaani Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kalebu. Roho ya Bwana ikamjia juu yake, naye akawa mwamuzi wa Israeli, akatoka kuenenda vitani, naye Bwana akamtia huyo Kushani Rishathamu mfalme wa Mesopotamia mkononi mwake, na mkono wake ukamshinda. So the Holy Spirit came upon Othniel. Roho wa Mungu alishuka juu yake ili aende aamue wana wa Israeli, aende apigane vita vya wana wa Israeli, kwa sababu Roho Mtakatifu ni msaidizi. So alishuka ili aweze kuwasaidia. Alafu Roho Mtakatifu baada ya kumaliza kazi alikuwa anaondoka, na ndio ulikuwa unaona wana wa Israeli walikuwa wanatembea katika mwili mara zote, wamemuasi Mungu mara zote, wamefanya kile ambacho hakistahili mbele za Bwana, wameoa wake wengi, wamejiingisha kwa dhambi za uzinzi na usherati, kwa sababu the Holy Spirit alikuwa anakuja tu anawatumia wakati ule, alafu wanabakia wakiwa hawa peke yao. Alafu tusome First Chronicles 12:18. Tusikie vile neno la Bwana linasema pale katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana alikuwa anakuja juu yao, alafu baadaye akishaondoka basi wanabakia na Mungu sasa akiwatawala, ingawaje Roho Mtakatifu pia alikuwa katika kazi, lakini Mungu ndiye sasa alikuwa anachukua ushukani unless Roho Mtakatifu atumwe na Mungu, kwa maana Roho Mtakatifu yeye anasikia kile Mungu anasema, kile Mungu ametumana. So the Holy Spirit anaenda kutekeleza kile Mungu ameweza kusema katika jina la Yesu Kristo. So the Holy Spirit ni wa maana. 18 inasema ndipo Roho ikamjia Abishai mkuu wa wale 30, naye akasema, sisi tu watu wake, e Daudi, na wa upande wake, e mwana wa Yese. Amani na amani iwe kwako, na amani iwe kwao wakusaidiao, maana kusaidiaye ndiye Mungu. Ndipo Daudi akawakaribisha, akawaweka wawe maakida wa kile kikosi. So Roho wa Mungu alishuka juu ya Abishai, na yeye pia akaweza kusimama wakati ule, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa anakuja kumsaidia, na kwa hivyo akaongea yale maneno akiwa ndani ya Roho. Ni wengi sana ambao Roho wa Bwana alikuja juu yao. Hata Sauli, wakati Sauli aliweza kutiwa mafuta, alienda akapatana na wale wana wa manabii wakitabiri, hata naye akaanza kutabiri, mpaka watu wakaanza kusema Roho amemshukia, wa unabii amemshukia Sauli pia. So na yeye akaanza kutabiri, kwa sababu Roho Bwana alikuwa anashuka alafu anaenda. Na ndio tunaona wakati Sauli aliendelea, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa anakuja wakati Mungu anataka kufanya jambo fulani, so unabakia kuwa mwanadamu wa kawaida. Ndio tunaona Sauli alimuasi Mungu. Hata wakati Mungu alimtuma alienda akafanya yale ambayo hayafai mbele za Mungu wetu. Kwa hivyo ndio tunaona pale Isaiah 61 mstari wa kwanza yenye Yesu aliongea na akasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. So the Holy Spirit of God alishuka juu ya huyu Isaiah, na ndio tunaona naye pia aliweza kusema Roho wa Bwana yu juu yangu na amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa na hata kuwaweka huru. Na Yesu akanukuru hili andiko pia kwa sababu ya maisha yake, kwa sababu alikuwa amekuja ili awafungue wale ambao wamefungwa. Na ndio tunaona hata Yesu tukiingia katika Agano la Jipya, tunaona hata naye Yesu alipokuwa akibatizwa, Roho Mtakatifu alikuja juu yake na akamsaidia hadi dakika ya mwisho akiendelea kutekeleza. Wacha tusome Ezekiel 36:17, tusikie vile inasema pale na kuongelesha kuhusu Agano la Kale, vile Yesu, vile Mungu mwenyewe aliweza kuachilia Roho Mtakatifu juu ya wale. Na tofauti nimekuambia ni ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anatua juu yao wakati wanatabiri, na sisi Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kwa hivyo tutahukumiwa zaidi kwa sababu Roho Mtakatifu yuko nasi kila mahali. So in case wewe unafanya yale ambayo hayafai, ulimwacha Roho Mtakatifu wapi? Kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ndiye anatuongoza na yeye ndiye anatusaidia, yeye ndiye anatuelekesha katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni mzuri kumtii, ni mzuri kumsikia. Mstari wa 17 inasema, mwanadamu, nyumba ya Israeli walipokaa katika nchi yao wenyewe waliitia uchafu kwa njia yao na kwa matendo yao. Njia yao mbele zangu ilikuwa kama uchafu. Uchafu wa mwanamke wakati wa kutengwa kwake. Kuna hiyo natafuta yenye inasema kwamba Roho wa Mungu tutageuzwa tupewe roho mwingine, roho ya nyama ama roho wa nyama katika maisha yetu, na Roho Mtakatifu pia ataingia ndani ya maisha yetu ili aweze kutusaidia. So Ezekiel, Mungu akamwambia nitawaambia wana wa Israeli nitawapa roho ya nyama na pia nitaweza kuwatakasa na kuwasafisha. Mstari wa 25, nami nitawanyunyuzia maji safi nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa moyo mpya. Ndio verse 26, nami nitawapa nyinyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Roho mpya ni gani?
The Holy Spirit. So sisi kama wanadamu tuna moyo ama tuna roho ile tulizaliwa nayo, na ndio tunaitanga roho sisi kwa Kiswahili yetu. So roho mpya ni Roho Mtakatifu mwenye anakuja na kutusaidia. So akaambiwa watapewa roho mpya ndani yao, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. A new heart also will I give you, a new spirit will I put within you, and I will take away the stony heart of your flesh, and I will give you a heart of flesh. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. So roho Ezekieli, kwa sababu ya wana wa Israeli vile walivyokuwa, Mungu alisema atatia roho ndani yao ili aweze kutembea na hao, ili wasiendelee katika uchafu wao, ili wasiendelee kujiongoza. Ndio nasikia pale akisema ya kwamba ili aweze kuwaendesha katika sheria zangu. Mungu alitaka watembee katika sheria zake, alitaka watembee katika maagizo yake. Na pia anasema nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda, ya kwamba mtashika hukumu za Bwana na kuzitenda. So the Holy Spirit anapokuja katika maisha yetu ama kwa wana wa Israeli, kwa sababu wako wanatii, walikuwa na mioyo ya jiwe. Moyo wa jiwe ni mgani? Ya kwamba hata ukiongelesha ule moyo, kama sasa sisi tuko wa Kristo, kuna wale bado wako na moyo kama huo, ya kwamba wakati neno linanenwa, jiwe hata ukimwagilia maji haiwezi ingisha maji. Ile jiwe hata bricks, so unajua mawe ni magumu, so hata uimwagilie maji, maji haiwezi ingia ndani yake unless upasue, na hata ukipasua bado maji haitaweza kuingia kila mahali. So moyo yao ilikuwa hivyo. So wakati mtu ana moyo wa jiwe, hata neno likinenwa inaendanga tu. Yaani vile unamwaga maji kwa jiwe, hakuna kitu anasikia, hakuna kitu anashika, hakuna kitu anaelewa, kwa sababu moyo ni moyo wa jiwe, ni moyo wa mawe. So hata akifanya dhambi asikii, hata akifanya makosa asikii, yaani yeye ako tu kama jiwe. Jiwe hata ulikalie haliongei, jiwe hata ulimwagie maji halisikii, hata ulipake matope halisikii, hata uwekelee mizigo pale halisikii. So wana wa Israeli walikuwa hivyo, walikuwa na moyo wa jiwe. Mungu anaongea na hawa, wanaona miujiza, wamepitishwa katika bahari ya Shamu, wanakula chakula ya mana yenye kila siku walikuwa wanaamka wanaenda wanaokota, lakini hawatii huyo Mungu, mioyo yao ni ya jiwe. So Mungu anaambia Ezekieli, waambie nitawageuzia huo moyo, moyo ambao ni wa jiwe, ambao hausikii, wa mawe, ambao uko tu pale. Na Mungu atusaidie katika nyakati zenye tuko, kwa sababu nyakati zenye tuko Wakristo wengi wameingiwa na huo moyo ambao ni wa jiwe. Hata asikie neno limesema aje, nasema Mungu anajua mimi ni mwanadamu. Hata asikie neno limesema namna gani, tutaambiana na Mungu kule mbele. Kwa sababu gani? Moyo wake ni moyo wa jiwe, so asikii chochote, na hata akifanya kile ambacho hakifai hakuna kitu inamsumbua, kwa sababu moyo ni wa jiwe. Yaani ajui amekosa, ajui amefanya aje, ajui ameongea aje, ajui ameenda wapi, yeye ako tu pale, ako tu pale. Moyo wa jiwe. So the Holy Spirit, kwa hivyo anasema ataachilia roho wake atoe, awape moyo wa nyama. Moyo wa nyama. Nyama utaweza ifinya, unaweza ichoma choma na inasikia. Hata saa hii sisi mwili yetu ni nyama, nikikudunga dunga utatoroka kwa sababu unasikia uchungu. So yani moyo wa nyama utasikia. Ukifanya kitu ambacho hakifai utasikia. Ukienenda kwa njia ambayo haistahili utasikia, kwa sababu moyo ni wa nyama. Wakati umekosa unasikia kabisa nimekosa. Hata ukienda mbele za Bwana, Mungu kabisa, ninasikia nimekukosea, ninasikia kuna kitu sijafanya vile inavyostahili. Wakati Mungu anataka kuongea na wewe unasikia ndani yako, ule moyo unasikia. Sasa hizi tukiongea kuhusu about the Holy Spirit, kwa sababu wako ni wa Unasikia kweli Roho wa Bwana naye akiongea. Unasikia pia ninahitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu uko na moyo wa nyama. Kuna mahali neno linaingia, kuna mahali neno linakuwa, kuna mahali neno linakaa. Na ndio unaona unaweza hubiriwa neno na ulishike kabisa na ulikumbuke kabisa, na tulihubiriwa wote, lakini maybe niulize mwingine ama uniulize, labda unapata mtu anasema sikumbuki vizuri ilikuwa aje, lakini ule mtu alikuwa attentive, alikuwa anasikiliza, alikuwa anaangalia, lakini kwa sababu moyo ni wajiwe, hakuna kitu anasikia, hakuna kitu anaona. Lakini kuna yule hata tukiongea tu hivi, moyo wake kwa sababu ni wanyama, inaendelea kuingia, anaendelea kupata ufunuo, anaendelea kulishwa, kwa sababu wakati tunahubiriwa neno ni kulishwa, tunalishwa. Kwa hivyo kuna mahali inaingia, kuna kitu kinatendeka katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Zakaria 6 4:6. Hiyo ni Agano la Kale, inaongelea about the Holy Spirit. Kwa hivyo usiseme Roho Mtakatifu ni wa Agano Jipya peke yake. Roho Mtakatifu alikuwako tangia mwanzo na aliweza kufanya kazi kubwa pia kama vile anafanya kwa saa hii, na aliwasaidia wengi ambao waliweza kuenenda kulingana na vile Mungu alivyosema. 6 inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. So hatuwezi haya mambo ya Mungu kwa uwezo wetu wala nguvu zetu. Hakuna vile tutaweza haya mambo. Hatuwezi mambo ya Mungu kwa uwezo wako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako, kwa kujua kwako. Hakuna mtu ataweza kuelewa. So ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata hii safari ya kwenda mbinguni, mwenye anatuwezesha is the Holy Spirit of God. Kwa sababu safari si rahisi, iko na mambo mengi sana, iko na changamoto, iko na mambo mazito, iko na majaribu, iko na baraka, iko na mateso, iko na furaha, iko na huzuni, imechangamana na mambo mengi sana. So hatutaweza kwa uwezo wetu, kwa sababu kama utatembea hii safari kwa uwezo wako, uwezo wa mwanadamu unachokanga, uwezo wa mwanadamu unafikanga mwisho, nguvu za mwanadamu zinafikanga mwisho. Kuna mahali unasikia kabisa sasa hapa siwezi kustahimili, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu yeye anatuwezesha hata yale ambayo mwanadamu akiangalia anashindwa kweli kabisa, huyo aliweza namna gani? Tunasoma hadithi za wengi katika Biblia, akina Shadrach, Meshach na Abednego waliweza kuingia kwa moto, na si moto kama huu, ilikuwa inaitwa tanuru ya moto, moto uliokuwa umeongezwa mara 7. Huo si uweza wao na sio nguvu zao ziliwawezesha, ni Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yao, ambapo alisimama na wakashinda lile jaribu. Na hata mpaka wanasema hata kama huyo Mungu tunayemwamini yeye mwenyewe hatatusaidia, hatatuokoa, sisi bado tutaingia kwa huu moto. Lakini ukweli ni kwamba hatutainamia sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Walistahimili kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao. Roho Mtakatifu aliwasaidia. Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na hao. Ikiwa ni Daniel hata saa hii tuone simba moja tu, hata katoto, sisi wote tutatoroka. Lakini Daniel si kwa uweza wake, sio kwa nguvu zake, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Wakati aliamua atatupwa kwenye tundu la simba, kama ni wengine wa saa hii waambiwe mambo na simba, ama mtu anayetumia uweza wake, akili yake, nguvu zake, utakimbia. Lakini yeye anaambiwa utatupwa kwenye tundu la simba. Anasema sitaacha kuabudu Mungu ninayemjua. Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anamsaidia. Na ndio unaona wakati Shadrach waliingia kwa moto, Yesu alikuwa pale amewatangulia. Kwa sababu yeye ni moto unao, akatuliza moto wa dunia. So walipoingia, zile kamba walikuwa wamefungwa zikakatika, wakawa wanatembea kwenye moto.
Naongea kuhusu moto. Sisi tunajua hii kamoto kadogo. Haleluya church. Sisi tunajua hii kamoto kadogo, lakini moto ulioongezwa mara 7. Moto uliokuwa sijui umeakishwa na nini, lakini hawaogopi, hata wanaona tu inaongezwa wanasema bado ni vile vile. Ikaongezwa mara ya pili wanasema ni vile vile tulisema. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa ndani yao. The Holy Spirit alikuwa ndani ya maisha yao. Danieli anaona simba, hata saa zile zilifunguliwa zinaruka, zinamngojea, lakini yeye anasema hata kuwe namna gani, mimi sitaweza kuacha kumwabudu Mungu ninayemjua. Akarushwa pale. Wakati alirushwa na wakaenda usiku, yule mfalme akasumbuka ndani ya moyo wake. Asubuhi na mapema akaenda kuangalia, akapata Danieli amerelax tu, amejiekelea kwa simba, wamemlalia pande na pande nyingine, wamefunga mdomo. Hiyo si kwa uwezo wa mwanadamu, na hiyo si kwa nguvu za mwanadamu. Lazima kukuwe na extra power. Kuna nguvu zingine zaidi ambao tunaongelelea leo kuhusu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So the Spirit of God alimsaidia, akastahimili, akasimama na hakuogopa, akasimamia Mungu mwenye alijua, akatekeleza yote ambayo Mungu alitaka afanye. So hata kulipokuwa hakuna kuomba, yeye aliendelea na kuomba. Baadaye alipotolewa pale, maandiko ukisoma pale inasema ya kwamba hao wengine waliporushwa, kwa sababu hao walikuwa wanatumia uweza wao, walikuwa wanatumia nguvu zao, waliporushwa pale, simba walikuwa wanawakamatia pale juu. Vile unaweza rushia mbwa inaruka juu ikipokea kile umeipea. So walikuwa wanamezwa, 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 kwa sababu walitumia uweza wao na nguvu zao. Mambo ya kiungu huyawezi na mwili huu, huyawezi na nguvu zako wewe mwenyewe, huyawezi kwa uwezo wako wewe mwenyewe, huyawezi na jambo lingine. Mambo ya kiungu, mambo ya wokovu, mambo ya salvation ambayo tumeokoka, hatuwezi kwa nguvu zetu wala uwezo wetu, kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Na ndio unaona, kwa sababu sisi tunatumia uwezo wetu, tunatumia nguvu zetu, tunashindwa barabarani. Ukifikia mahali unakaa na Yesu, ukifikia mahali unajitetea, ukifikia mahali unaacha Yesu unamrushia mikono, ukifikia mahali, yani uwezo wa mtu na nguvu za mwanadamu nilisema zina kipimo yake. Kwa hivyo kuna mahali unafika na unasikia mtu akisema umenisumbua sana, sikuvumilii tena. Ushasikia mtu akisema hivyo na ni Mkristo? Cause anatumia uwezo wake na nguvu zake. Ushaona wakati mwingine tunafika mahali tunakasirika kwa sababu pale ulikuwa unatumia uwezo wako na nguvu zako, but when the Holy Spirit is there, anakusaidia kushinda lile jaribu. Wengi tumeangukia majaribu kwa sababu tunatumia uweza wetu na nguvu zetu, lakini the Holy Spirit, Roho Mtakatifu akiwa pamoja na sisi, unapata ya kwamba anatupea nguvu. Hata mtu anashindwa alitokaje hapo. Hadithi za kina Paulo na Sila wamewekwa gerezani. Hao badala wakasirike, badala waanze kuuliza Mungu, tumekutumikia, tumefanya miujiza, wakaanza kuimba, wakaanza kusifu Mungu hata wakiwa pale. Kwa mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu anaonanga uzuri wa kile kitu anapitia, anaonanga uzuri wa jaribu lile limekuja kwa maisha yake. Kwa hivyo hata lipima na uwezo wake na nguvu zake. So hata kama wameshikwa, wanajua Mungu mwenyewe anajua tuko hapa, na hatukushikwa kwa sababu ya jambo lingine, tumeshikwa kwa sababu ya kazi yake. So wakaendelea kumsifu yeye, wakaendelea kumuinua. Imagine ni prison, wanaimba na yeye askari mwenye ako pale, yeye wakati hao wanaimba ni Kama lullaby kwake, akalala. Uzito wa usingizi ukaendelea kumbeba, ukaendelea kumbeba, ukaendelea kumbeba. Baadaye wakati walikuwa na sifu, minyororo waliokuwa wamefungwa ikajifungua. Wewe uone hiyo ni nguvu ya Mungu inafanya kazi pale, kwa sababu hawa hawakuenda kujihurumia, hawakuenda, hawakujipenda, walikuwa wametoa maisha yao kwa sababu ya Mungu. So Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu anatusaidia mambo mengi sana, mambo mengi sana ndio tuweze kushinda katika hii safari ya mbinguni. So wale walishinda kwa sababu walikuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Wale wote tunasoma, na ndio naona milango nayo ikafunguka, vile wanaendelea kuimba, nguvu za Mungu zinashuka, zikafungua ile milango, Roho Mtakatifu akaanza kufanya kazi, kwa sababu yeye ni wa kutenda, ni wa kazi, ni mtendaji wa kazi. Akawafungua ile mikono, akawafungua miguu iliyokuwa imefungwa, akafunguanisha kufuli, kwa sababu yeye ako na kifunguo inashinda funguo zote. Akafunguanisha kufuli, akafungua malango yote yakakaa wazi. Paulo na Sila hawakutoka kwa sababu walikuwa na Roho Mtakatifu. Wakajua sisi tunataka wenyewe wakuje waone kile Mungu amefanya. Askari baadaye ndio anaamuka, anaona malango yamefunguliwa, akajua basi leo mimi nitakufa ama nitafutwa kazi, kwa sababu hawa wafungwa wameenda. Wakati walianza kuangalia, wakati aliangalia ndani, akachukua, wakati alikuwa amechukua kisu ajiue, Paulo na Sila wakamwambia sisi bado tuko hapa. That is the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu haogopi mpaka kifo, haogopi hata kama ako wapi, na ataendelea kudhihirisha Kristo akiwa hata mahali amewekwa. Ni mzuri tujiulize kama Wakristo wa saa hii tunaweza kuwa na mabaki ambao wamesimama, wanaongozwa na Roho wa Bwana, ambao watasimama imara hata kuwe namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hawataaibisha Kristo. Wakristo wa saa hii na kanisa la saa hizi wamemwaibisha Kristo. Reason why? Kwa sababu wengi wamekataa Holy Spirit. So wanaenda na uweza wao, wanaenda na nguvu zao, wanaenda na kile wanawaza, wanaenda na unyonge wao wa mwili. But wakati Roho Mtakatifu yuko, kwa sababu mimi ninajua Mungu hakosi mabaki. Hata kama tunaona Wakristo vile wanaendelea na vile wanafanya mambo na vile hawadhihirishi Kristo katika maisha yao, na vile wanachoka na vile wanajitoa katika ni kama vile watu wanaenda michezo wanasema kinyang'anyiro, vile wengi wanajiondoa katika hii safari ya mbinguni, bado kuna wale mabaki ambao watakuwa kama hawa tumesema. Petro naye ndio huyo. Yakobo ameuawa, Petro naye akashikwa. Aliposhikwa na akapelekwa pale gerezani, maandiko inasema yeye alikuwa amelala, kwa sababu anajua Mungu anajua niko hapa, the Spirit of God ako ndani yangu, kwa hivyo kile kitakuwa mimi niko tayari. So malaika akaja akamgonga gonga, akamwambia amuka, vaa viatu vyako, vaa vitu vyako vyote. Matendo ya Mitume sura ya 12 na hiyo nyingine ni Matendo ya Mitume sura ya 16. Vaa viatu vyako, vaa mavazi yako. Yeye anafikiria kwa ndoto, akavaa mpaka viatu akatoka. Mlango huo ukafunguka, kwa sababu Roho wa Bwana akiwa ndani ya mtu, Mungu yuko pale na nguvu zake na uweza wake. Pia milango ikafunguka. Na unajua alikuwa amelindwa, imagine ako tu peke yake amelindwa na maaskari 16 maaskari wale walikuwa wanalinda Petro, na yeye ako peke yake tu hivyo, amewekewa wawili wanne, amepangiwa hivyo. So huko wote maaskari wote aliwapita, wakaenda mpaka wakafika kwa main gate. Walipofika kwa main gate, ndio sasa Petro anashindwa, kwani ilikuwa ni ukweli, mimi nilifikiria ni ndoto. Na roho huyo huyo akamuongoza mpaka mahali kulikuwa na ushirika. Hakupotea njia, juu Mungu akianza anakamilisha. Akaenda, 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 kapata Wakristo mahali walikuwa kwa roda wanaomba, wakiomba, wanaomba, wanaomba. Mfanyakazi alikuwa Anaitwa Roda akaja, akasikia mlango inabishwa, akakuja, akamwambia ni Petro. Imagine, akakuja akamwambia wale wengine ni Petro. Akasema hapana, si yeye, labda ni roho yake imekuja. Kwa sababu wao na uweza wao na nguvu zao walikuwa wameona penye Petro ameenda. Sisi tunangojea tu maombolezo, tunangojea tu ripoti kama ile ya James vile aliuawa. Kwa hivyo wakawa pale, walikuwa wanaomba, lakini Petro akaingia akaanza kuwaambia vile kumeenda. Kwa hivyo wapendwa wa Bwana, Roho huyu Mtakatifu tunaongelelea kumuhusu, ni wa maana sana kwa maisha ya Mkristo. Usikubali kutembea kwa uweza wako, usikubali kutembea kwa mawazo yako, usikubali kutembea kwa nguvu zako. Nguvu za wanadamu hazitendi mapenzi ya Bwana, kwa sababu kuna mahali zitafika ziishe, alafu sasa utende kinyume na Mungu. Lakini nguvu za Roho Mtakatifu zinapokuwa ndani ya mtu zinatembea na yeye. Maisha ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati alibatizwa akitolewa pale, Roho Mtakatifu akashuka juu yake, na wakati Roho Mtakatifu alishuka juu yake, sauti ikasema, huyu ni mwana wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Alafu akabatizwa akatoka pale kwenye maji, akapitia mateso, akapitia majaribu, akateseka, na hatimaye akapelekwa mpaka msalabani, akafa, na siku ya tatu akafufuliwa. Sio uweza wa mtu, sio uweza wa mwanadamu, lakini nguvu za Mungu ziliweza kufanya kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alitembea na yeye. Mahali Roho Mtakatifu yuko, Mungu yuko mahali pale. So wacha tumjue huyu Roho Mtakatifu, wacha tumpokee the Holy Spirit of God katika maisha yetu, na utapata maisha yetu kama Wakristo kuna mambo mengi hatutajisumbua nayo, lakini tukitembea kwa nguvu zetu na uweza wetu, siku baada ya siku, kwa sababu sisi ni wanadamu, na mwanadamu huu udongo una udhaifu mwingi sana. Udongo unavunjika, udongo unaumia, udongo yani hauna nguvu yoyote, kwa sababu miili yetu ni mavumbi iliyotengenezwa. Na kwa hivyo Mungu anajua ya kwamba mwanadamu hawezi fanya mapenzi yake akiwa na mwili peke yake, akiwa na hii nyama. Na ndio unaona katika Wagalatia 5 pale inaongea 19, inaongea matendo ya mwili. Mwili una matendo mengi sana: wivu, chuki, usherati, uzinzi, hizo zote zimeandikwa pale. So mwili huu tukitembea na mwili huu peke yake, ya kwamba katika uwezo wa mwili, katika nguvu za mwili huu, hatutafika mahali tunaenda. Na ndio Yesu aliongea na wanafunzi wake. Wacha tusome hiyo, tutakuja kujifunza hayo mengine baadaye. Wacha tusome hiyo John chapter 14, tusikie vile Yesu alikuwa anaongea na hawa wanafunzi. Na ujue alikuwa ametembea na hao, alikuwa amewafundisha, alikuwa ameenda na hawa, lakini akawaambia hapana. 14 mstari wa 16, tusikie vile inasema pale. Inasema hivi, John 14, ukianzia kule juu ni mahali Yesu alisema naenda kwa Baba kuweka kutengeneza mahali, na itakapokuwa nitakuja kuwachukua. Lakini mstari wa 16, baada ya kuongea na hawa akasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Sikia vile neno la Bwana linasema pale. Yesu anasema atamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hadi mwisho wa dahari. Roho Mtakatifu anakuja kukaa nasi hadi mwisho ili atusaidie katika udhaifu wetu, ili atusaidie katika shida na matatizo ya huu mwili. So anasema pale mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni. Ati ulimwengu hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu kwa sababu hawamuoni. So Alikuwa anawaambia wanafunzi hivyo. Alafu anasema pia wala hawamtambui. Mtu akiwa ulimwengu, hata kama ni Mkristo, ulimwengu ni ya kwamba uko tu na mwili yako na uweza wote, kwa sababu hata ule mtu hajaokoka ako na huu mwili, ako na udhaifu wa huu mwili, ndio unampata ameenda kwa pombe, ameenda kwa usherati, ameiba, amedanganya, ameua, ameabudu shetani, ameabudu sanamu. Kwa sababu gani? Yeye ako katika udhaifu wa huu mwili. So Roho Mtakatifu wengi hawamkubali. So kuna mpaka Wakristo bado wanakaa kama watu wa dunia, wanakaa kama watu wa ulimwengu, tabia zao, mienendo yao, vile Kristo amesema tumuige, wengi hawaigi Kristo, wengi wanafanya vile dunia inavyofanya. So kwa sababu hawamtambui. Alafu anasema namna gani pale? Ulimwengu hauwezi kumpokea. So mimi sijui kama ni ulimwengu ama wewe ni Mkristo mwenye amepokea Roho Mtakatifu, lakini kama bado haujamtambua, kama bado haujampokea, haumjui. Alafu pale anasema na nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. So wale wanaomtambua Roho Mtakatifu ni wale ambao Roho anakaa ndani yao na anakuwa pamoja na hao. Alafu anasema mstari wa 18, sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali nyinyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, nyinyi nanyi mtakuwa hai. So Kristo ama Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, kwa sababu alijua yeye hatakaa na hao, ataingia katika hiyo hali ya mateso, ataingia katika hiyo hali ya kufa na kufufuka. So alielewa, na ndio alikuwa anawaambia kuhusu yale maneno. So sisi ambao tumeokoka, ambao tunamjua huyu Kristo, ni mzuri kupokea Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu angewaambia nyinyi mkae tu, si nyinyi ni wanadamu, nyinyi kaeni tu, kwa sababu hamwezi pokea Roho Mtakatifu. Lakini anasema wengi hawawezi kumpokea Roho Mtakatifu, wengi hawamtambui, wengi hawamjui, hawamuoni. Kwa hivyo hawana haja na yeye, wanasema bora mimi nimeokoka, sina haja na mambo mengi. But the Holy Spirit, kwa wale ambao wanamjua Kristo, wanamtambua na wanajua kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayewasaidia. Kwa hivyo mstari wa 18 akasema sitawaacha kama yatima. Sijui kama wewe ni yatima nyumbani mwa Bwana, sijui kama wewe umefahamiana ama umejua huyu Roho Mtakatifu, sijui kama umepokea Roho Mtakatifu katika maisha yako na unatenda kile Roho Mtakatifu anakuambia ufanye, unaenenda vile Roho Mtakatifu anataka uenende. Kwa hivyo wengi hawamtambui na wengi hawampokei, na ndio naona katika kanisa la nyakati hizi wengi wamemkana Kristo, wanatembea tu. Ndio unapata kanisani kuna vituko za kila aina, kwa sababu mahali Roho wako, maandiko inasema where there is the Spirit of God there is no confusion. Tutakuja kusoma hiyo baadaye. Mahali kuna Roho Mtakatifu wa Bwana hakuna kuchanganyikiwa, hakuna confusion, hakuna vita, hakuna kuinukiana, hakuna kudharau huyu na yule mwingine. The Holy Spirit anatuleta pamoja. Lakini saa hizi mwingine anasema mimi ni wa kanisa fulani, siwezi shirikiana na kanisa la baadaye. Mimi ni wa dhehebu fulani, siwezi unganika na madhabahu zingine. So yani unapata kuna hiyo watu wanasema hivyo, but the Holy Spirit ni mmoja, Roho Mtakatifu ni mmoja. Kwa hivyo kama nina Roho Mtakatifu wa Bwana, wewe una Roho Mtakatifu wa Mungu, anaongea kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome katika Matendo ya Mitume tumalizie pale sasa. Tutakuja kuendelea. Holy Spirit ni wa maana na ni mzuri katika nyakati zenye tuko. Labda umeshasikia kuhusu mambo ya Roho Mtakatifu, unasikia tu inapita, unasikia tu inapita. Tumeambiwa tutatolewa ule moyo wa jiwe, yenye tu neno linakuja linapita, neno linakuja linapita. Kwa uwezo wako na nguvu zako hautaweza mambo ya wokovu. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Na huu Roho Mtakatifu sio wa wazee na wamama peke yao. Wala tumesoma hadithi zao akina Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni vijana, walikuwa ni youth, waliweza kutekeleza, kina Timotheo na wengi sana katika Biblia. Hata wamama, Roho Mtakatifu sio wa wahubiri peke yao, sio wa wamama peke yao, sio wa wanaume peke yao. Roho Mtakatifu ni wa kila Mkristo katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuone Matendo ya Mitume sura ya 2. Tusikie vile inasema pale. Sura ya 2 inasema hivi, mstari wake wa 4 inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hatuna time, tutakuja kurudia Sunday. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. So the Holy Spirit si wa watu fulani. Wengi wanasema wahubiri ndio wanafaa kuwe na Roho Mtakatifu, mitume, apostles, hao ndio walimwagiwa Roho Mtakatifu na pastors. But the Holy Spirit ni mpaka wa mtoto. Na ndio naambianga walimu wa Sunday school, fundisha watoto about the Holy Spirit. Wafundishe, waambie. Because watu wanachukulia mtoto hawezi jua, hata watoto wanajazwa na Roho Mtakatifu. Ikiwa wewe ni kiongozi mahali ambapo umesimamia, teach them, wafundishe about the Holy Spirit. Kwa sababu kanisa la saa hizi wengi wanaona Roho Mtakatifu ni kitu chenye hakifai. But the Holy Spirit ni wa kila mmoja. Kwa sababu huyu mtoto mwenye ameokoka hatashinda kama hana Roho Mtakatifu. Huyu kijana mwenye ameokoka, kwa sababu katika ujana kuna mambo mengi sana, tamaa za ujana na mambo mengi inasumbua vijana, kiburi na mambo mengi sana. So kuna hizo vita za ujana. Shetani anakutafuta pande hii na wewe umesema umeokoka. So vita ni kali. Hautashinda kuwa kijana tu hivyo ya kwamba hauna Holy Spirit, wewe uko tu, hauwezi shinda, hakuna mahali utaenda. Utatuambia sasa umeokoka, umeokoka, kesho ndio wewe huyo. Tukikuuliza, mimi wapendwa, sijui kuliendaje, hujui aje na ni wewe. Roho Mtakatifu pia ni wa wamama. Ukiwa mama vita ni vingi. Ukiwa mama adui anakupenda sana. Ikiwa kuna watu shetani anapenda ni wamama. So ako pale anapambana na wewe, anang'ang'ana na wewe, na shetani adui wa kila mmoja. So huwezi shinda katika hii safari ya mbinguni bila Roho Mtakatifu ukiwa mama. Na ndio tunaona walijazwa wote. Waliokuwa katika chumba pale juu walikuwa wangapi? Walikuwa wangapi? How many were they that were filled na nguvu za Roho Mtakatifu? Usisome Biblia, ni mzuri kujua hii. Kwani si wengi usomaji Bible? So Roho Mtakatifu walikuwa wangapi? Tunajua kulikuwa na mitume wangapi? 11, si ndio? Judas tayari alikuwa ameondoka. So alafu kulikuwa na wamama, kulikuwa na wengine ambao waliwafuata. So total walikuwa 120. 120. So kulikuwa na wanaume, kulikuwa na wale mitume ambao walikuwa wameokoka, kulikuwa na wamama. So walikuwa wengi. So Roho Mtakatifu na hata pia vijana na watoto, yani Roho Mtakatifu. Na ndio unaona walikaa pale wakigoja huyo Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu ni wa kila Mkristo. Kwa nini Yesu alisema ninaenda, sitawaacha kama yatima? Sisi wote tunajua maisha ya yatima. Kuna kitu ana miss, kuna pengo limebaki. Alikuwa na mzazi, hana mzazi, amebaki hivyo. So amebaki na upweke, amebaki katika ile hali ya Mungu ampe ama asimpe. Na ndio unasikia Mungu akisema yeye ni baba wa yatima, kwa sababu anajua ile hali wanapitianga. Wengine saa hizi unapatanga walifukuzwa kutoka manyumbani, walitolewa kwenye shamba lenye walikuwa na familia, so wanaenda kwa street, hawana chakula, wanahangaika, hakuna mtu anashughulika na hakuna mtu anawasaidia. So Yesu alikuwa anawaambia sitawaacha kama yatima. Ukibaki kuwa yatima utagongwa kona zote.
Utaumizwa kona zote kama Mkristo. Jambo likija linakuangusha. Jambo likija kwa sababu kuna kitu hakijajaa. So Roho Mtakatifu, na unasikia Yesu akisema sitawaacha kama yatima, bali nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi wenu. Na ndio unaona wakati alipaa aliambia wanafunzi, mrudi Yerusalemu hadi mpokee nguvu. Hakuambia sasa endeni mkahubiri. Alijua wakitoka hivyo hawataweza. Paulo kama amewekwa gerezani ama Petro amewekwa gerezani, atawezaje? Si angepigana na nguvu zake. Na unajua Petro ni mmoja wale alivuta kisu akakata sikio la yule alikuwa anakuja kushika Yesu. So imagine akiachwa katika hiyo hali, si angekatakata wengi. Nimkosea na kukata. Jua ako na upanga. Unaona? So angefanya vituko. Lakini sasa waliambiwa msitoke, mkae mpaka mpokee nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni wa maana na hasa sana katika kanisa la saa hii. Kwa sababu kanisa la saa hizi kuna dunia, kuna ulimwengu na kuna kanisa. So the Holy Spirit anahitajika sana atusaidie ili tuweze kupambanua. Nyakati zenye tuko ni nyakati zenye unabii mwingi unatimia. Ule Yesu alisema. So lazima tukue na Holy Spirit ndani yetu ndio atusaidie katika yale yameambiwa Mkristo atapitia akiwa Mkristo, ili aweze kusimama imara, ili aweze kushinda hayo yote atakaokabiliana nayo, kwa sababu mwovu shetani anapambana na sisi. Kwa hivyo wapendwa, na ikiwa wale walikuwa wametutangulia walipatana na hiyo, na hao wenyewe walikuwa wanasikia wakati wa Yesu, hata wengine unaona walikuwa wanatabiri kutazaliwa mwana mwanaume, jina lake ataitwa Emmanuel. So hao walikuwa wanatabiri tu, walikuwa wanaongea tu, lakini they face challenges, walipatana na sufferings, walipatana na mambo mengi sana, na ni miaka mingi iliyopita. So walio karibu hatujafika, lakini wale tunaanza kuona ule utungu wa kuanza mtoto akizaliwa ni wale wa nyakati hizi zenye zilitabiriwa, zenye ziliongewa, na hata Yesu na mitume waliongea miaka 2000 zaidi iliyopita. So we need the Holy Spirit sana ikiwa tunataka kufika mbinguni, ikiwa tunataka kutekeleza kile Mungu anataka tufanye. Huyu Roho Mtakatifu tunamhitaji sana. Tusikae yatima, tusibaki peke yetu kama yatima. Ndio unaona kanisani mtu wako tu kama mfungwa. Yesu alikuja alikufungua, Yesu alikuweka huru. Tufanye hii, mtu hataki imba, mtu hataki fanya ile ingine, mtu hataki. Ni yatima. Kuna kitu amekosa, kuna mahali pengo haijajazwa. Yeye ako tu katika ile hali ya kuombolezea mambo, au katika ile hali ya kuangalia mbona waliniacha, ya kuangalia mbona wamenipiga. Vile mtoto yatima tabia yake iko, ako katika ile hali ya kujihangaikia. So the Holy Spirit ni wa maana katika maisha yetu, na ikiwa kuna kitu watu wamezima na wamekataa ni Roho Mtakatifu. Na ndio wakati watu wamekataa Roho Mtakatifu, ama mtu amekataa, anajiongoza. Sasa atafanya kila kitu kwa sababu the Holy Spirit hayuko pale amfundishe, Roho Mtakatifu hayuko pale amuelekeshe. Because mimi ninajua Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anaongeanga, kwa sababu Holy Spirit ako na mdomo, si ati ni kiupepo tulipokea. Yeye anaongea, yeye anatukemea, yeye anatukanya. Ikiwa kuna hatari, Roho Mtakatifu anakuambia mapema, anakukwike na haraka, anakuambia kwa hivi na hivi. Unaanza kuomba ama unajiepusha na mahali ungepitia ama mahali ungeingia. So the Holy Spirit sio tu kumubeba, yeye anaongea, yeye anahisia, yeye anafanya kazi. Huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yetu ni mtendaji wa kazi ndani yetu. Yeye ni msaidizi wetu. Kwa hivyo tunaongea na yeye. Namuuliza Holy Spirit, hapa nifanye aje? Anakuambia fanya hii na hii, na anakuwezesha.
Kwa ametumwa afanye hivyo. So ukimpea nafasi, yeye atatembea na wewe hatua kwa hatua. Atakuongelesha hatua kwa hatua. Atakuelekesha hatua kwa hatua. Hautakuwa na uoga ule wa dunia. Because roho tuliyompokea si roho wa uoga, ni roho mwenye nguvu. Ndio Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, au kupokea tu roho hivyo, ni roho mwenye nguvu, ni roho mwenye uwezo. So kama Mkristo haujaachwa peke yako. So ni mzuri kutamani, usikuwe kama hawa wa dunia wenye hata hawamtambui, hata hawamjui, hata wajui kama yuko. Hapana, ni mzuri kumpokea ndani ya moyo wako. Sweet Holy Spirit, yeye ni mtamu, yeye ni msaidizi wetu, yeye ni wa kuenenda na sisi, ni wa kutuelekesha, ni wa kutuondolea zinaitwaje? Inaitwa mitego, ni wa kutuepusha na mabaya. Kwa sababu Paulo na Sila walikuwa wamepangiwa labda kuuawa, lakini aliwatoa pale. Petro naye alitolewa pale. So akina Shadrach, Meshach na Abednego walitolewa pale, na wengi ambao tunasoma katika Biblia mifano ya wengi. Hata Yesu Kristo alitolewa na nguvu za Mungu, hata kuvumilia hiyo yote alifanyiwa ni kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu. Saizi wetu uchunwe kidogo hivi, hey Jesus, hata hujaguzwa, ni neno tu, ni neno. Sisi Wakristo si mnajua vile tunakuanga, hata mimi najiweka hapo juu sijafika. Usikie tu walisema wewe uko hivi na hivi. He, we na hujafanyiwa hiyo nyingine ya Yesu na unataka kufanana na Yesu. Hii safari hutaweza bila Roho Mtakatifu, kwa sababu kama ni mwili wenyewe, mwili lazima uamke na ufanye kile mwili unatakanga kufanya, kwa sababu ni mwili. Hujasikia watu wakitandikana kanisani? Tumeona kwa news ya kwamba watu wametandikana kanisani, na imagine wako na roho, na imagine wameokoka. Asubuhi hiyo walikuwa wameongea na lugha wote, raba shata la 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 la, alafu ibada ikaendelea. Baada ya hiyo huwa anachomoa rungu. So ibada ikiendelea, akinena na lugha, rungu ikua. Na kile wanaulizana, kazi hata si yao, kazi ni ya Mungu. Huko ndo wamekuja kukosania kwa Mungu wakifanya hiyo kazi. So ukichunwa kidogo hivi, usikie tu waliketi wakaambiana hivi na hivi. Kwisha maneno. Mambo yako na Yesu umeweka kando. Ile raha ulikuwa nayo ya wokovu imeisha. Kutumikia Mungu kumefika mwisho, na ni kaneno kamoja tu, hata saa zingine ni uongo. But ukiwa na Roho Mtakatifu anakupea peace. Bwana Yesu asifiwe. Anakupeanga amani. Anakupeanga uvumilivu, unavumilia. Anakupeanga neno la kujibu kile utasema wakati huo. Anakupeanga nguvu za kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah church. So the Holy Spirit ni wa maana. Lakini tukibaki kwa huu mwili, huu mwili unajipenda sana. Huu mwili unajipenda. Hata ukiambiwa kuja kesha, mwili unakwambia kesha ya nini? But mwingine atakuja kesha aombe kutoka tunaanzanga saa 3 mpaka saa 6 ama saa 7. Mimi nikitoka kesha napatanga, wakati nimekuja kesha, napatanga mpaka ploti watu hawajalala. Si hata wao wamekesha. Hata wewe mwenyewe mwenye huku kuja kesha, si unakeshanga kwa simu ama kwa nyumba yako. Na si ati ni kuomba, na si ati ni kusoma neno, uko shughuli zingine ama story. Lakini ikifikia ni church, unakwambia kuna baridi, kuna nyesha, usingizi, huo wote utapeleka wapi ukienda kesha? Kaa. Alafu anakupea shughuli za pale. Watu watakesha, watatoka kesha, ukuwa bado umeketi, na hata walale kabla hujalala. Wakati mwingine unasikia kuomba, Roho anakuambia omba tu, omba tu. Mwili unakwambia wacha kuomba, enda fanya kitu fulani. So the Holy Spirit ni wa maana kwa sababu anafinya mwili wetu ili uweze kufanya mapenzi ya Mungu wetu.
So, ungependa tujiombee mbele za Bwana. Wewe unajua kama huyu Roho anakusaidia, kama huyu Roho anatembea na wewe. Ningependa tujiombee, tumwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji sana. Roho Mtakatifu, wewe niliyeachiwa, tawala maisha yangu, kwa sababu ukijitawala mwenyewe, huu mwili hakuna, hautauweza. Hii safari ya mbinguni utaiachia katikati. So the Holy Spirit ni wa maana sana. Tutakuja kusoma Sunday. Vile Biblia inasema mwenye atatusi Roho Mtakatifu hatawahi samehewa, kwa sababu anajua ile kazi amempea. Ile kazi amempea si kazi rahisi. So fungua tu moyo wako, mwambie Roho Mtakatifu nakupenda. Roho Mtakatifu ninakuhitaji. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu njoo kwangu. Usikae tu yatima. Yatima ni wa kuhurumiwa. Yatima anarusharushwa. Yatima hawezi jifanyia kitu. Nataka uombee moyo wako katika jina la Yesu. Fungua tu kinywa chako, jiombee mbele za Bwana. Ukisikia utasimama ni sawa, ukisikia kuomba ukiwa umeketi inakutegemea wewe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Kristo, tunatamani kufanana na wewe, tunatamani kukuiga wewe, tunatamani kutembea vile ulivyotembea, tunatamani kukaa vile ulivyokaa. Na siku hii ya leo, Baba wetu uliyeziumba mbingu na nchi, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu umesema pamoja na maisha yetu. Ni kwa maana unatujua sana, unatufahamu zaidi, na ndiposa unapotuma neno lako unatuma ili Baba tuweze kusikia na turudi katika njia yako. Asante Yesu Kristo, kwa sababu ulisema hautatuacha peke yetu, utatuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Hautatuacha kama yatima. Ulijua ukienda tutabaki duniani. Duniani kuna mambo mengi, na ndiposa ukasema utatuachia Roho Mtakatifu, na sio tu apae juu yetu kama Agano Jipya, Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya Roho Mtakatifu anakaa nasi. Baba, nashukuru kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Bwana nakupenda, naomba ukawa ndani yangu, ukaingia ndani yangu, nisaidie siku zote Roho Mtakatifu, tembea nami siku zote Roho Mtakatifu. Mimi ninakutambua, mimi ninakujua. Umesema Yesu, ulimwengu haujui Roho Mtakatifu, ulimwengu hata ufahamu na hata umtambui, hata haumjui, na ya pili hauwezi ukampokea. Baba, nitoe katika ulimwengu. Leo ninaomba kupokea Roho wako Mtakatifu. Raba shatarama, mpendo, ombea maisha yako. Yawezekana umetembea katika dunia, umekuwa wa dunia, haumpokei, haumjui, haumtambui huyu Roho Mtakatifu aliyefanya kazi tangia mwanzo, the Holy Spirit of God, mtendaji wa kazi wa Mungu wetu. Raba shetarama remahando robozia mahanderi ya saida. Baba, tunajua vile Roho Mtakatifu aliwasaidia wengi hata katika Agano la Kale. Wengi walitimiza mapenzi yako, wengi walisimama na msimamo, walipigana vita vizuri vya imani. Na ndio katika Waebrania tunakumbuka waliosimama katika imani, ambao walishinda dunia kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyewasaidia. Baba, siku ya leo twajiombea, tuhurumie siku ya leo kama kanisa la sasa. Oh, tunakuhitaji Baba wa neema katika kanisa la nyakati hizi. Reba shetarama handeria rebo shaya masetari maganda, kwa sababu Bwana, kanisa la sasa lina changamoto. Kanisa la sasa halidhihirishi Kristo. Kanisa la sasa Bwana halidhihirishi hata halimuigi Kristo vile alivyo. Baba, tuna roho kidogo sana, na kwa hivyo hatuwezi shinda katika hii safari. Tunakuhitaji Baba wa neema, tunakuhitaji Holy Spirit of God. Reba hande reba shaya rimaganda. Sisi